Mtu ambaye anaweka siri za kwake kwa nyumba, si ndio? Sababu kuna wengine tu mukikosana hivi, hata mkiongea, anaongeanga ndio jirani ajue nini.
What is going on?
Si mko hapa?
Tuko pastor.
Ukigombana na bwana yako, wewe ndio unataka kutoa sauti mpaka jirani wajue ufanya nini?
Ndio kunaendelea nini?
Mpaka wajue kwamba mzee ndiye ako na nini?
Na makosa na ni wewe. Ndio mzee ako na makosa na ni wewe. Amenunua redio na ina makaa.
Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu waliowanga redio, waliowa nini?
Radio volume. Haziwekwangi betri wala zichajiwe. Cassette, radio cassette.
Bwana asifiwe sana. Kuna kitu kimoja nitawaambia hivi. Mkishaoana kila mtu ana unyonge.
Wake. Amen.
Ni kweli? Kila mtu ako na nini?
Udhaifu wake.
Kuna mtu alikuwa hajui kuoga. Ni kweli? Kati ya wanaume na wanawake wote, hata kuna mwanamke mwingine lazima alazimishwe na bwana yake fanya nini? Oga.
Aambiwe leo uogeko.
Kuna mwanamke asipoambiwa na mzee oga, atapanda wa kitanda hivyo akinuka samaki.
Aogi. Aogi. Mpaka ambiwe leo uogeko.
Bwana asifiwe sana. So lazima unaambia bibi, fanya nini? Oga. Ingia wapi? Kwa bafu. Bwana asifiwe sana. Na kuna wengine hata kusugua meno wasugui mpaka walazimishe na mzee amwambie, we, sugua hiyo meno yako.
Mswaki ndio hiyo hapo. Ukweli
Si ndio? Yaani, hebu imagine wewe unalala usingizi, unataka kulala usingizi na mwenye anakupumulia hapo anataka kupumulia sewage.
ananuka Webuye pan paper.
Usingizi utatoa wapi? Bwana asifiwe sana. Hata ujaribu kujifunika blanketi na ukiangalia huko anakasirika. Anataka umwangalie ndiye akupumulie kwanza, ndiye anakuwekea mdomo. Kwanza saa hizo afungangi mdomo.
Na ananuka Webuye pan
Afungangi nini? Bwana asifiwe sana. My beautiful wife, kuna siku moja hata yeye alisahau kusugua nini? Meno.
Sasa hiyo ndio umedanganya.
Ngoja. Yeye ni shahidi. Ngoja.
Hiyo ndio umedanganya. Safi hivyo umedanganya.
Siku moja hata yeye alisahau.
Hapana. Huyu hapana.
Na nikamwambia, ai hapana, anafanya nini? Sugua meno.
Huyu hapana.
Na alitii, na akaenda akafanya nini? Akasugua. Hata mtu siku moja unaweza sahau. Si ndio? Si ni kweli? Na bwana yako akukumbuka. Kwa sababu anakupenda, badala ya kukemea anakuambia, ai sweetie, enda sugua hiyo meno. Hiyo meno inatoa saa.
Lakini mamu hapana. Mamu hapana.
Pastor anahubiria. Pastor anahubiri.
We.
Sasa ni nyinyi.
Mimi ni kuhubiri na hubiri.
Pastor anahubiri.
Na mtu anatoka mfano na wakwa.
Ndio.
Lakini mamu naye hapana.
Huwezi peana mwingine.
Mimi wacha niwaambie kitu kimoja.
Amen.
Wakati mwingine naweza kuwa nimehubiri, nimetoa hiyo majasho, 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 nimerukaruka. Na saa zingine nitaenda nipatiwe kaugali nikule, nipatiwe kachai nijiwekelee kwa ki. Sasa nikijiwekelea kwa kiti nini ingine, mwili ndio hii.
Nimechoka.
Sasa mimi nasema wacha nitoke hapa niende nijiwekelee kwa nini kwa kitanda? Hapana, hiyo kitanda upandi kama hujaoga. Fanya namna gani? Enda uoge kwa.
Piga shawa.
Naoga kwanza.
Kwa nini siende kuoga?
Taenda.
Nitakubali kwenda by fire, by force.
Pale tu kwenda.
Nitalala by fire, by force.
Hapana.
Najuanga hiyo kitanda
Mwenyewe.
kuna mwenye anatandikaga na anafua nini? Hizo sheet lazima nitii. Na as a wife material lazima unajua jinsi ya kucommunicate na mzee wako, si ndio?
Kama hajaoga umwambiangi wewe, eh? Mzee wewe umezoea uchafu. Unapenda uchafu. Hapana, unamwambianga sweetie, aki please leo naomba tu usilale hivyo. Tafadhali nakusihi usilale. Huyo ndio wife nani? Mzee naye akisikia bibi amemwambia tafadhali mzee wangu nakuomba tu usilale, tafadhali hii kitanda usilale hivyo. Anaondoka tu polepole anasema ni sawa tu, lakini
Lakini anaenda kuoga.
anaenda kuoga, hataki kukosea bibi ya. Communication. Kitu ya pili, wife material lazima ajue kitu inaitwa communication.
Communication.
Bwana sana. Communication katika ndoa ni kitu cha muhimu sana. Elewa mzee wakati hataki kelele na wakati anataka kelele.
Kelele. Amen.
Bwana sana.
Amen.
Na ukijua mzee amechoka, tafadhali wachana na kelele. Kuna wakati mzee anakuwa amechoka.
Nimechoka.
Wakati mwingine amechoka, kuna mambo mengi akikwambia mama, leo tafadhali naomba sitaki kelele. Wachana na
Na kelele. Amen.
Bwana sana. Sianza kumuuliza umechoka, umetoka wapi? Eh? Huko kwa nani umetoka huko? Eh? Eh, huko umechokea nani wewe? Kuna wakati mwingine tu mwili inafanya nini?
Nachoka.
Si lazima ukuwe umebeba mizigo. Bwana asifiwe sana. Si lazima ati ya kwamba umeenda ukaenda ukafanya swimming kwa swimming pool ya wenyewe. Bwana asifiwe sana. Lakini wanawake wengi tu, jambo la kwanza, mzee akimwambia amechoka, anajuanga mawazo yake, he, amechoka. Amechoka alikuwa wa.
Wapi? Kwa simu
Bwana asifiwe sana. Kwanza kuna shida na wale wanawake ambao wanapenda kula lollipop kila siku. Wako. Ni ukweli. Kila siku lazima kule nini?
Lollipop.
Siku hiyo mzee amekuja amefanya nini?
Nimechoka.
Mwili imechoka.
Nimechoka.
Hapana anza kukasirikia mzee, umechoka umetoka wapi? Wacha alale kidogo, wacha alale kidogo.
Kidogo. Amen.
Akilala kidogo akifika saa 9. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kila mzee nomo ikifika saa 9, lazima apige salu. Saa 9, saluti, saluti kwa Yesu. Saluti, saluti kwa Yesu.
Saluti napiga kwake.
Saa 9 kamili. Unasikia?
Mpaka saa 11.
Bwana asifiwe sana. Na ikifika, ngoja mnisikilize. Na ikifika hapo, unasikia? Ikifika saa hizo, unasikia?
Amen.
Wakati anapiga saluti akikwambia yes sir, na wewe unakuwa tayari kusema
Yes sir.
una cooperate. Unafanya nini?
Unakuwa una cooperate.
Unakopa.
Cooperate.
Bwana asifiwe sana. Huyo ni mzee wako. Unasikia ikifika masaa hiyo hauhitaji ya kuuza, ngoja kwanza, hauhitaji ruhusa ya kusema mzee naomba nikushike. Hapana. Unajua pa kupeleka mkono, si ndio? Ngoja, nafundisha hapa, mimi nafundisha. Unajua pa kupeleka wapi? Unajua pa kupeleka? Pa kupeleka mko? Mimi nataka kufundisha mtu hapa. Wacha niwaonyeshe wamama. Hata kama mkono yako ni ile ya nini?
Ya wembe wembe.
Ya wembe wembe, usishikange na nguvu hivi. Shika pole pole. Unashikanga pole pole. Mnanipata? Mnanipata mama? Shida wengine Anashikanga ni kama anashika mbao. Mzee hata badala ya mzee kwanza kunini kumwandaa, badala ya kumwandaa anamzima. Mama, madam, ikifika hapo regeza mikono. Regeza mkono. Usishike ni kama unashikilia miti isianguke. Legeza nini? Legeza mkono vizuri. Mzee anasikia ile kitu inaguza hapo kabisa. Eh? Unasikia? Bwana asifiwe sana. Mzee anasikia akishikwa, anasikia kweli hapa kuna kitu mzuri inafanya nini? Inamshika. Bwana asifiwe sana. Eh? Si ati wewe unatoka tu pale hivyo na vitu za na nini na mausingizi zako, eh? Na mausingizi zako unakamata na nguvu.
Raundi ndoa zitasimama.
Bwana asifiwe sana. Ambia mwenzako, try to be romantic.
Try to be romantic.
Be a romantic lady.
Amen. Amen, Pastor.
Unasikia?
Amen.
Be a romantic lady. Jua jinsi ya kuromansi mzee wako.
Mzee wako.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na saa hizo unashikanga na mdomo yako iko na maneno mazuri. Unashika, unasikia? Unashikaka vizuri pole pole, unasema mzee, na unajua daddy, na daddy si unajua venye nakupenda. Si unajua venye nakupe? Hapo hata kama hajui anasemanga najua. Hata kama hajui anasemanga najua.
Najua.
Kwa sababu sasa umeshika
Vilivyo. Amen.
na vistahilivyo.
Amen.
Bwana sana.
Amen.
Eh? Kama shida tu ni kukosa kujua password ya mzee. Ukijua password ya mzee, shida inakuja katika ndoa. Na mapenzi yanafanya nini? Yanaongezeka. Sasa hapo ndio inaonekananga wewe umeanza kuwa wife manini? Wife material.
Amen.
Bwana sana.
Amen.
Wazee wengine kuna kuwa na shida ile inafanyaga mzee anatoroka wapi? Anatoka wapi nje wapi?
Ya ndoa.
Akifika huko nje kuna mtu akimshika na mkono hivi tu, amshike hivi, mzee anasikiaga tu ni ha. Unasikia? Eh? Lakini wewe unashikaga mzee ni kama unashika hata kondoo. Ni kama unashika chuma.
Ni kama mnapigana.
Eh? Hiyo kitu unahitaji kuandaa mawazo ya mzee ikuwe wapi? Mahapo.
Hapo.
Si ati umesomea somea usiku mzima, umempatia patia nini? Umemsomea au unapeleka mkono na nini? Na kwani umetoka wapi? Kwani umetoka wapi? Leo umeshinda wapi? Umeanguka wapi nyingine? Eh? Wakati unahitaji mechi, make sure mzee wako mawazo yake iko mzuri.
Kwa mechi.
Umeandaa mawazo yake vilivyo. Bwana asifiwe sana. Si umsome some kwanza, rudi mguze mguze mwambie hata najua tumetoka kwa wanawake. Wacha tulale. Umeipata? Unasikia? Si umemkasirisha, umemwambia maneno, umemchoma, umemchoma, umemchoma. Sasa wakati ukimchoma hata ukishika na ushike na mkono yako ya ugali hivi.
Kazi ya ugali.
Alafu mwambie Hata venye umeshinda na wanawake, hata haiwezi fanya kazi.
Sasa umempea stress kabisa.
Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Wife material, nani alisema wife material hafai kuwa romantic? Hafai kuwa romantic. Unafaa kuwa romantic. Bwana sana. Jambo lingine, wife material anafaa kuwa nini? Haya, tuko kwa class. Jambo lingine?
Caring.
Care.
Caring.
Care. Lazima ukuwe caring kwa mzee wako. Ni kweli? Ni wangapi wanajali mzee? Lazima ujali mzee wako, si ndio? Eh? Mzee ukimkasirisha na umwambie utakula, atasema utakula. Atasema nitakula.
Yes.
Eh? Umsomee, umpatie msomo maneno mengi, alafu mwambie kula. Atakula? Eh? Na yule mwanamke mwingine wakati mzee hajakula ameenda kulala naye anachukua ugali yake vizuri, anakula kula. Na ujali mzee wako ameenda kulala njaa, ni mzee wako. Unakula wakati mzee hajakula. Eh?
Tabia mbaya.
Bwana asifiwe sana. Lazima jua huyo mzee, eh? Kumwambia baba, tafadhali fanya nini? Kula. Hata ikiwezekana ni kumwomba msamaha, mwambie tafadhali nisamehe baba na ukule.
Ai? Sasa utaomba msamaha na hujakosa.
Nani? Sasa wewe, sasa mimi angalia wengine hata hujui nafundisha nini. Nimesema wakati mzee umempatia stress, umemkasirisha, eh? Alafu unampatia chakula anakosa kukula, make sure umemwomba mzee msamaha, mzee akule. Asilale njaa. Eh? Hapo ni sawa? Na wengine waniangalia mtoto, silale, kwani tumbo ni yangu? Kwani tumbo ni yangu? Wanawake wengine anakula na anaongeza, maana hata hiyo mzee anakula yote mpaka ya mzee. Ukiwa wewe ni wife material, be caring. Be a caring wife. Si kusema ati wewe unakuwa tu don't care, eh? Akitaka kulala siala? Akitaka kulala njaa siale? Shida ni ya si yangu. Na pesa ambayo unaringa naye ni yeye amefanya nini?
Umeleta.
Bwana asifiwe sana. Hey, wa mama. Hii inashika kweli, hii shiki. Be a caring wife. Mzee kama amechoka, mwambie pole. Mwambie
Pole.
elewa mzee. Ni vizuri kuelewa mzee wako. Nani ajuangi mzee wakati amechoka na wakati amekasirika? Nani anajuangi? Si kila mtu anajua. Eh? Mzee hata kama hajakwambia amekasirika, si unajua kama amekasirika? Eh? Si ndio? Bwana sasa. Sasa wakati amekasirika wewe unajifanyanga tu. Eh? Si lazima ujue amekasirikia.
Nini? Shida iko wapi?
Shida iko wapi dadi? Umekasirikia nini dadi? Mwingine anamwambianga we, hiyo mashetani yako umetoka nayo kazini huko.
Wachie kwa gate.
Usinilete. Usinilete. Penye umetoa hasira yako rudi nayo wapi? Rudi nayo wapi? Bwana asifiwe sana. Penye umetoka na hasira yako rudi nayo wapi? Na akiambiwa rudi.
Anaenda. Atarudi.
Akiambiwa rudi si anarudi.
Anarudi na anarudi kwa
Na wakati huo labda alikuwa amekuja tu aambiwe rudi, fanya nini?
rudi na arudi. Okay.
Akisha rudi, si ataenda kwa mtu ambaye ako kwa caring. Eh?
Tana kwenye akore.
Na sasa mwenye caring, eh? Kuja hapa anko. Mwenye caring, kuja kama umekasirika. Babe, ni nini mbaya? Mimi nimekukosea. Babe, sasa nini mbaya babe? Babe, nini mbaya babe? Nini mbaya babe?
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ile hasira yote alikuwa ametoka nayo huko, hiyo imefanya nini? Imeisha.
Imeisha hivyo.
Na atalala vizuri na ngorote. Na atalala njaa. Atakula chakula ya nini? Ya meza, na arudi yafanye nini? Ya kule gani?
Ya bololi.
Wewe unakaa tu hapo na hasira yako, atarudi. Ataenda afanye nini?
Ati ameenda football, kumbe ameenda kubembelezwa.
Bwana sana. Dakika nyingine utasema siku ya pili ya tatu ataenda 1 week. 1 month. Alafu ingine 1 year.
Aende na mzigo sasa hiyo.
Basi. Haya, tusimame, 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 tusimame.